Haya wadau, mzigo huu hapa huu, mzigo wa kijanja kabisa huu. Dalali Hakwea Hakwea, niko Kigamboni Kibada. Yes, Kibada. Bana, kutoka kwenye lami mpaka kwenye mjengo ni kama mita 300 tu unafika kwenye hii nyumba. Yaani mita 300 tu, dakika 2 umeshafika kwenye huu mjengo kama unavyoonekana mdau wangu. Ni mjengo wenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina dining room, ina sitting room. Hii nyumba finishing zote zilizobakia ni paving block na umeme tu basi. Hii nyumba bana, ameanza mwenye muhusika mwenye nyumba ameanza shilingi milioni 140, ila ameniambia mteja asiogope kuja kukagua nyumba, mazungumzo yanafanyika pindi pale utakapohitaji. Unakaa chini na mwenye mali mnafanya mazungumzo. Kutoka kwenye lami kama unavyozisikia honi ni dakika 2 tu kutembea kwa miguu, mita 300. Dalali Hakwea Hakwea, naongea nikiwa maeneo ya Kigamboni Kibada. Mazingira ya nje na kuonesha, kisha baadaye tunakwenda ndani ukapate kuona mazingira vizuri zaidi ya vyumba na muundo wa nyumba jinsi ulivyo. Yes, Dalali Hakwea Hakwea naongea nikiwa Kigamboni. Naomba tuambatane na namba za simu ambao ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40. Namba zote zipo WhatsApp, 0787 96 62 96, 0737 61 43 71. Kuna namba ziko nne: Tigo, Airtel, TTCL, Voda. Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada ndipo napopatikana mjengo. Twende ndani moja kwa moja, dalali wenu na kupelekeni ndani mkapate kuona. Tuingilie geti ile, hapa ni geti dogo. Naomba tuingilie geti kubwa ile la huku pate kuona mazingira vizuri. Yes, nikiwa naingia ndani hapa. Bado paving block. Mazingira yetu ni kama inavyoonekana. Hii nyumba dokumenti zinazotumika ni dokumenti za mauziano. Dokumenti za mauziano ndizo zinazotumika. Afisa mtendaji, ila eneo lake lina square mita 600. Square mita 600 ndizo dokumenti zinavyoeleza kwamba ile eneo linamiliki square mita hizo hapo, square mita 600. Hapa ni kwa ajili ya kuweka mnara wa maji kama anavyoonekana mdau wangu. Mazingira yapo hivi. Mazingira yako poa, mazingira yako safi kabisa mdau wangu, mazingira mazuri kabisa. Nazunguka ndani ya fence kisha baadaye nakupelekeni ndani. Hapa hichi ni choo cha nje. Juu tanki, ili hapa ni shimo lake sinki. Tunakwenda mwendo haraka haraka. Tunapita, tunazunguka humu. Tunazunguka. Hii hapa ni baraza ya uani kama inavyoonekana. Nitaingia hapa, ni ukiingia unaingilia jikoni. Ukiingia hapo unatokea jikoni. Hili ni shimo dogo. Mashimo yako mawili. Hili ni geti kwa kutokea nje, geti dogo. Twende nikupeleke ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Yes, hapa ni sitting room kama inavyoonekana, sitting room safi kabisa, sitting room kubwa. Dalali Hakwea Hakwea naongea nikiwa Kigamboni Kibada. Ni mita 300 tu kufika kwenye nyumba, dakika 2-3 kutembea. Huku nikipita chocho yako nakutana na dining. Hii hapa ni dining kama inavyoonekana. Ukiachana na dining, nakuja hapa kwenye corridor inapita, nakuja hapa kona tena nakutana na jiko. Asilimia zake kadhaa hizo, bado kufunga makabati tu. Hii hapa ni store kama inavyoonekana. Hii store, ukiachana na store, nakuja moja kwa moja huku nakutana na chumba hichi ni choo cha public kama kinavyoonekana. Choo public. Kipita hapo nakuja huku kuna chumba. Hichi hapa ni chumba cha kawaida kama kinavyoonekana. Ukiachana na chumba cha kawaida, nakuja hapa nakutana na chumba kingine ni cha pili cha kawaida. Moja kwa moja nikija huku nakutana, hii ni master. Hii ni master kama inavyoonekana wadau zangu. Hii nyumba unakabidhiwa ikiwa imeisha kabisa nitakavyoingia makubaliano. Utakavyoingia makubaliano unakabidhiwa nyumba ikiwa Imeisha kabisa. Hii ni master kubwa tu ya kujiachia. Mdau wangu. Natoka nje kwenda kumalizia video. Asante. Naomba niwatakie jioni njema wadau wangu.